Guys, welcome back again to the Original East Media. Na kama ndio mara yako ya kwanza kukua hapa, wapenzi wa bunge na wasii, basi msubscribe na msahau kuweka on notification zenu ili msipitwe na chochote punde tu kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. Basi kama mnavyojua, last week Sarah alifanyiwa interview na IOTV na alipata kufunguka kuhusiana na mahusiano yake na Harmonize. Like alielezea kwamba Harmonize amekuwa na mcheat for so long, na vilivyoshindikana yeye alisafiri akaenda zake Italy, na aliporudi, maanake Harmonize alikuwa anamdanganya mama yake ni mgonjwa sijui nini nini. Sarah akarudi, na aliporudi Harmonize akimuuliza stori za Kajala, Harmonize alikuwa anasema kwamba Kajala ni dada yake tu, na alipata pia kusema kwamba Harmonize alikuwa anasema Kajala ni mzee kwake, hawezi akakuwa na anything na yeye, she's too old for him.
I just speak about myself. Like I have my lawyer, he's doing my part for my divorce, so he's follow the process and everything. Because also we need me and Hamo to divide all our stuff we was doing and both for the project to be together. I mean, like wife and husband. But now we are not anymore. So of course we need to, after we need to divide all our stuff and like this. I don't want to speak much about.
So lakini ikafika mahali Sarah akaona Harmonize anamchukulia mjinga, yani Harmonize anamdanganya kama mtoto mdogo, na akasema vimemshinda, ndo wakaachana kabisa. Lakini Sarah alielezea kwamba amekuwa anajaribu kupata divorce since last year December if I'm not wrong. Na hadi wa sasa hajapewa talaka. Like Harmonize doesn't want to give her the divorce. So wapenzi wa bunge, swali lenu ni mjiulize, kwa nini Harmonize hataki kumdivorce Sarah wakati anajiachia kabisa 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 kwenye penzi lake mpya hili yeye na Kajala. So just ask yourself, kwa nini? Kwa nini Harmonize hataki kumpa Sarah divorce? I personally have my own speculations, eh? Like as to why Harmonize doesn't want to divorce Sarah. And actually this my speculations amenipa Sarah mwenyewe. Sarah ndiye amenipa the reason of doubt as to why Harmonize doesn't want to divorce her. Sababu katika maelezo yake Sarah alisema kwamba Harmonize japokuwa hawaja divorce lakini mpaka waifanye kisheria, manake kwanza alisema mwanasheria wake anafuatilia. Lazima wafanye divorce kisheria, yani lazima wafanye kila kitu kwa mpangilio wa kisheria because they have to divide everything they had as wife and husband. Na sasa wapenzi wa bunge, mi nataka niwaulize yani mimi kivyangu, hata before niwaulize, mimi kivyangu I think kama Sarah angelikuwa ana mali nyingi like we all used to think, Harmonize angekuwa shamdivorce kitambo, angekuwa shasema wa divorce kitambo, maanake hiyo nusu nusu vipi? Eh? Si unaikimbilia kwa mikono yote miwili, here I come. Lakini Harmonize mimi nashuku anaogopa because like the stories we had, the news we had from the very very reliable source ni kwamba wakati kilianza kuumana, kila kitu chenye kilikuwa cha Sarah mama yake ndiye alichukua, na furthermore yani kila kitu chenye kilikuwa kwa jina la Sarah mama yake ndiye alichukua. So everything, basically Sarah owns nothing. Sarah owns that what they own together with Harmonize. So na kitu chingine mnatakiwa mjue, ukiona mzungu maybe unafikiria ana pesa alafu anafunga ndoa haraka haraka, Na hajafanya ile contract ya marriage, ya contract ya marriage. Sijui ndio mnahitaji bwana, mimi najua kwa Kijerumani. Haina haja nianze kuitaja kwa Kijerumani. So kama unaona mzungu anaoana na wewe na pengine ana pesa bila hiyo marriage contract, sijui ndio inaitwa marriage settlement, sijui kwa Kizungu bana inaitwaje, kwa Kijerumani najua Ehevertrag. Sasa hiyo, but it all depends what is written in that marriage certificate. Yeah. So kama imeandikwa whatever you start at that particular moment yenye mmeoa, chenye mtaanza ku earn ndicho mtagawana, ama imeandikwa kila mtu na chake na chake. Yeah. So ukiona mzungu anaoana na wewe chap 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 bila hiyo, jiulize questions kama ana pesa. Kama ana pesa jiulize swali. Maanake siku hizi wazungu wamekuwa so stingy. Yani hata wakiingia kwa marriage na watu wengine, yani na weusi, maanake wanaogopa. Hata sio even no, it has nothing to do with the blacks. Anyway, ni sababu siku hizi marriages huwa zinaharibika haraka. So wana opt for marriage, wana opt for your marriage contract. So kama Harmonize aliona Sarah hajafanya hiyo, angejiuliza maswali tayari. Si mjinga. Mwenyewe alikuwa ashamuona anacheat, anacheat kila mahali. So probably Sarah was hoping wakioana Harmonize ataacha kucheat, ataacha vitimbi. But kama nilivyowaambia wazungu wana vitimbi vyao pia. Lakini Sarah amejionea maskini. I think she tried. She really tried for that guy. Yeah, kama kazi yake ilikuwa ni kucheat, ni kucheat maskini msichana wenyewe. Anyways, so that means Harmonize akidivorce Sarah, ni bamba to bamba, nusu kwa nusu. Can you imagine? Hey. Hey, nusu kwa nusu. Just imagine. Eh? So Harmonize atabaki nani? Chai. Hey, si fire. Si wala. Hey. Tamaa ilimuua fisi. Eh? Nakwambia tamaa mbaya. Angetulia kwanza ajijenge. Na Sarah mwenyewe alikuwa amempenda maskini. Sasa unaona, I hope amejipanga vizuri. Maana Sarah ndo huyo anasema yuko bamba to bamba, yeye anataka divorce. She has nothing to lose. So yeye anataka divorce maana hana cha kupoteza. Mwenye cha kupoteza ni Harmonize wetu. Hey, hey. Mzee Smolly amejismoli mwenyewe. Hey, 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 hey. Muitaliano anasema yeye anataka divorce. So yeah, she has nothing to lose. So anataka divorce, anataka divorce. Sasa sijui Harmonize ndo itakuwaje jamani, maskini ya Mungu. Wakigawana nusu kwa nusu ndo mfilisiko huo unaanza. Na mwenyewe venye anajiachia kula raha, maybe Kajala atamsponsor. Kajala atamsponsor. Oh God. Anyway, guys, if you know much about these marriage settlements, unaweza tuandikia kwa comments tukalearn one or two things. Yeah, tuelimishe kidogo huko kwenye comments. What do you think Harmonize is going to get from it? If Sarah, it's true she doesn't have anything on her name. So what do you think is going to happen to Harmonize? Eh? Aya, basi wapenzi wa Bunge, msisahau kusubscribe, kuweka on notification yenu, kulike, kucomment, pia kushare. Tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out, kwa herini.